Hello, hello, happy birthday. Ah, Lucy, thank you. By the way, nimekuja kuwashukuru wote ambao naona kuna watu wananiandikia message nyingi sana za kunitakia heri ya siku ya kuzaliwa. Nikaona nije live niwashukuru wote kwa pamoja. You guys, you are amazing. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Na ninapoongea twa my brother.
Entschuldigung, es ist gefährlich für unsere Schöpfung, das wird gefährlich.
Na, chill bro. Na hapa ninavyoongea sasa hivi kuna watu wako tayari. Baba upo rada. Kaka nimekuona naona faraja. Thank you. Hapa ninavyoongea nawe kuna watu wako tayari, wako kwenye kituo cha watoto yatima sasa hivi wanapika kwa ajili ya wale watoto yatima. Tunakupenda. Thank you so much. So iko hivyo. Mungu awabariki sana. Mungu awainue. Mungu awaongezee. Tuendelee kupambania nchi yetu. Kwa neema za Mungu tutashinda. Ya ninapotimiza mwaka wa 36 kwangu mimi ni testimony, kwa sababu kuna wengi ambao walitamani kuishi lakini hawapo. Kwa hiyo kuongeza mwaka mwingine tena sio nguvu zangu wala sio akili zangu. So I'm so much grateful kwa ajili yenu. Happy birthday. Thank you so much Doki. Abigail, thank you. Cosmas, thank you my brother. Mole limole, nashukuru sana. Jasmine, asante sana. Bro, tupo pamoja. Amsoni ni aje, thank you. Edina, asante sana. Bad boy Raske Thabibu ni aje, shukran. Mungu awabariki sana. Mimi polisi, happy birthday. Nashukuru polisi. Asma, thank you. Congratulations, thank you so much. Cleopatra, thank you. Hi bro, pamoja. Makaburi. Why unajiita makaburi? Na wao. Pamoja Ngosha boy. Thank you so much. Yesu akutunze. Glory, thank you. Ngara mpambanaji. Thank you so much. Mungu akutunze. Asante Clever. Thank you so much. You guys are amazing. Huh? Nawashukuru sana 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 sana. Mungu awabariki, Mungu awainue. Asitokee ambaye atakayekata tamaa kwenye hii life. Telling you. I just wish to speak grace juu yenu, eh? Neema ya Mungu ikapate kuwa juu yenu. Heri ya kuzaliwa. Thank you Dani. Kidu. Shukran sana. We need wathubutu kama wewe. Thank you Kaya. Kayata. Kayata Kaya. Heh, ishi sana. Tilganya, thank you. Happy birthday brother. Kumbe umeniwahi siku moja. Wewe umezaliwa tarehe 28. Wewe una bahati mbaya sana. Una bahati sana kwa sababu vinginevyo ungezaliwa ungekuwa unasherehekea kila baada ya miaka 4. More blessings. Thank you Zoo. Happy birthday mpambanaji. Thank you Fatema Kiondo. Kiondo Furniture, shukrani. Shukrani sana. Happy birthday. Cherry. Cherry panda juu hebu. Sema Cherry waga apenda kushtukiza. Vimba tu. Young lady.
Happy birthday.
Asante sana. Nashukuru sana.
You good?
I'm fine. I'm fine. Mko poa? Uko poa hapo nyumbani? Eti nyumbani. Hapo utumwani. Maana hapo hamwezi hata kuimba nyimbo hapo.
Mhm.
Hamwezi hamwezi jidai kuimba nyimbo yoyote hapo.
Taifa
Unaimbaje nyimbo ugenini?
Tutaimba nini ndugu yangu? Unataka uimbe wa kina Abduli waje?
Sema CHERRY, post yako ya juzi umechafukwa. Nimeisoma ile posti alafu nikatafakari wakati kabla ya kuiposti, sijajua ulikuwa unafanyia practice, sijajua ulikuwa unajiangalia kwenye kioo.
Sijaifanya. Nimerekodi direct na kupost jamani. Sasa mimi nifanyeje?
Haki ya Mungu. Yeah, Mungu awatunze CHERRY huko mlipo.
Amen. Mungu anatutunza sana tu, anachokitaka hakitakuwa. Unajua ule wimbo wananili wanasema walidhani wanatukimbiza kumbe wanatusindikiza.
Hip hop hiyo.
Nyimbo ya Mbwene hiyo.
Ah, hebu imba kidogo.
Naijua basi mpaka nisikie imewekwa.
Ah, wewe unapenda maneno tu. By the way, Ambwene ni mtunzi mzuri, anatunga vizuri.
Kwa hiyo kama wanafikiri tunapata shida watasubiri sana.
Unajua ujue CHERRY
Kinachonishangaza, mkimbizi nchi za watu anaishi vizuri kuliko Mtanzania anayeishi nchini kwake.
na Anaconda.
Ila Tanzania nchi yangu, Mungu asinirudishe, sitaki. Nawashukuru CCM kwa kunifanya mkimbizi. Mungu awabariki sana.
Ila Tanzania pazuri CHERRY.
Mambo ya kurudi.
Tanzania patamu, sema tu wanatuharibia CCM. Mimi natamani leo na kesho niende nikatengeneze territory Tanzania. Ila sasa ndio hivyo tena.
Kutengeneza territory ni sawa, lakini kwa maisha haya tunayoishi huku kijumlisha na haya tulikuwa tunaishi huku, hapana. This is far way better.
Uhitaji. Kuna mtu ameniuliza Nuru, kwani muda wote wake unatembea? Alafu nimegundua kila wakati nikiwa na stream waga natembea, najikuta niko kwenye movement. No, sio kila wakati natembea. Sasa hivi mfano sasa hivi natembea, kuna mgomo wa magari wa mabasi. Wamegoma watu wanataka waongezewe hela. Kwa hiyo hawataki, hamna chombo kinachotembea. Zaidi sana ni taxi. Na mimi hela taxi sina, na mimi hela taxi sina, inabidi nitembee kilomita hata 5.
Tembea tembea.
By the way, mazoezi ni muhimu. Kwanza mabasi ni dhambi.
Kwa hiyo Recho amemfungia akaunti yake.
Eh, wameibani jana. Jana nimeingia TikTok wakabani akaunti yake, Sama wakabani. Ile nimeshuka tu na ile akaunti yangu tena wakaibani.
Mimi ndo maana akaunti yangu ya TikTok siifungui ngo, kwa sababu najua the moment nitajichanganya ni the moment nimepoteza account. Siwezi jaribu.
Huwezi risk it.
I know I can't risk that account ya TikTok. Hapana. Bora hata huku Instagram na akaunti mbili nyingi, kuna moja nyingine kubwa kiasi, lakini TikTok sina. Ikipotea ile ndio imeisha habari.
No, lakini tutaikuza kwa sababu watu wanakufahamu.
Hapana, ile wacha ibaki, nitawashambulia huku ku Instagram, maana TikTok wana jeshi lao moja, hilo likija kushambulia hiyo account.
Sema lakini policy za TikTok ni za kifala sana. Wana policy za kijinga sana.
Yeah.
Yaani wanazingua.
Mno sio kidogo.
Na wakati platform yao ile ni platform ya business, watu wanatengeneza pesa huko kwenye coins. Sasa mtu wanaripoti tu account wanachukua. Mambo gani? Ni upuuzi.
Mjinga. Wakina Grace unaona kina Yeriko Nyerere.
Okay.
Ndo kazi yao na UVccm na yule